Hali halisi ya watoto wa wilaya yetu. Mna kituo cha afya kiko hapa. Mimi ninachaguliwa kituo cha afya hiki hakikuwa hata na umeme. Kituo cha afya hiki hakikuwa hata na mtandao wa maji. Kituo cha afya hiki hakikuwa hata na nyumba za kutosha za watumishi. Tumejenga nyumba za watumishi pale kwa mfuko wa Mkapa Foundation. Tumepanua ile OPD. Na leo tumepata fedha, nataka niwape taarifa, shilingi milioni 500 ambazo tunakwenda kupanua kituo chako cha afya Yusufu, bila kujali chama chako. Tunajenga theater nzuri ya kupasulia wagonjwa, tunajenga wodi ya wanawake, wakina mama hao wanapotuletea watoto wawe mahali pazuri. Tunajenga wodi ya watoto hapo, tunajenga maabara hapo, tunajenga na kifaa cha kuchomea taka hapo, bila kujali vyama vya siasa. Maendeleo hayana chama. Hii barabara mnayoiona ilisimama kwa miaka 3 hii. Hii mnayoiona inayotoka hapa kwenda Bwanga miaka mingapi? Haikupita. Tulienda tukazungumza bungeni, hii barabara lazima ishe. Maana ya mimi kuwa mbunge ni nini? Imeisha haijaisha? Tulikuwa na barabara mbili za TANROADS wilaya ya Bukombe. Barabara ya kwanza ni ile inayotokea hapa Runzewe kwenda Bwanga ya TANROADS. Barabara ya pili inatoka Ushirombo kwenda Geita ya TANROADS. Tumeongeza barabara za TANROADS, tunafungua barabara za TANROADS. Leo tuna barabara inayotoka Msonga inakwenda Rudeba, inakwenda kuungana na watu wa Chato, inakwenda Geita ya TANROADS. Tumefungua barabara nyingine inatoka Ushirombo inakwenda Maganzo, inakwenda Katome, ikitoka Katome inakwenda Ishigamva, Yokolola mpaka Mpagwe mpaka Mgeta ya TANROADS. Tunafungua barabara nyingine inatoka Mwaro inakwenda Iogero, ikitoka Iogero inakwenda Bufanka, ikitoka Bufanka inakwenda Bugerenga, ikitoka Bugerenga mpaka kule panaitwa wapi? Iponya, barabara ya TANROADS. Tunakusudia kuiongeza hadhi barabara inayotoka Buntubiri inakwenda Ng'anzo, inakwenda Bulega, ikifika Bulega inakwenda Kakoyoyo, ikifika Kakoyoyo inafunga breki, inaingia Nyikonga, inapanda kwenda Mtakuja mpaka Chato Bwanga ya TANROADS. Hayo ndiyo maendeleo, mbunge azungumze. Mimi siko hapa kuzungumza vitu vidogo vidogo. Uyovu oye! Mimi nataka nizungumze vitu vikubwa, na wanasiasa wa Uyovu tuzungumze vitu vikubwa. Akili kubwa inazungumza mambo makubwa. Achana na hizi propaganda ndogo ndogo, watu wanazungumza hata vitu ambavyo havifahamu. Yusufu, tulikuja hapo na naibu waziri wa nishati na madini, si ndio? Kata hii ilikuwa imepangiwa kwenye mradi wa umeme wa Electricity 5. Zilikuwa nguzo 25 zinazokuja Liobaika, hakuna mahali pengine palikuwa panapelekewa nguzo. Tukambana waziri akatuagiza leta nguzo, akasema naleta nguzo 172. Watu bado hawaamini hizo nguzo zilishakuja. Tulitoka hapa Jumanne yake nguzo zikaingia 172, zikasambaa mpaka na maeneo mengine. Nendeni mkazihesabu. Wale wanaozungumza mkalemfane nguzo jiteni zilikuja, mimi nilishasahau, naangalia vitu vingine. Mimi ninaweza kuwa mbaya wa sura, lakini neno ninalolitoa mdomoni mwangu linaishi. Ninapenda kusema neno ninaloweza kutenda.